Habari ya wakati huu mpenzi mtazamaji wangu wa Ebeneza TV, na siku ya leo tumetoka nje kidogo, tuko maeneo yanaitwa Tabata Segerea na tuko kwenye chuo kimoja kizuri kabisa cha wafamasia. Hivyo wajua wafamasia wewe? Wafamasia kinaitwa Nobo College of Pharmacy. Ni chuo ambacho tutapata kufahamu vitu vingi sana kutokea kwa hawa wanafunzi, lakini pia kwa wenye uongozi wa shule kwa ujumla wanafanya nini. Inawezekana ulikuwa unatafuta ni wapi ambapo mwanao anaweza akapata elimu ya namna hiyo, ama ni wapi ambapo wewe kama mzazi ama mlezi ama yeyote kijana unaweza ukapata mafunzo ya namna hiyo, kwamba unataka kusoma mambo ya ufamasia, mambo ya madawa, mambo ya udaktari. Na siku ya leo tuko hapa Nobo Pharmacy of College. Tutahakikisha kwamba tunakupitisha maeneo mbalimbali, lakini tutakuwa tuna mada moja moto sana ambayo inalenga kuhakikisha kwamba taifa letu linaenda mbele, Afrika inaenda mbele na ulimwengu unaujua ukweli. Kwa majina yangu naitwa Gladys Lutembeka. Endelea kutufuatilia kuanzia wakati huu mpaka tutakapohitimisha kipindi chetu. Usiondoke hapo ulipo, kaa pamoja nasi mpaka itakapofika tamati. Na kama unavyoona mazingira yetu ni mazuri kabisa, lakini hili ndio eneo ambalo tutashirikishana na tutashare vitu mbalimbali pamoja na wanafunzi ambao wako hapa kwenye chuo. Kaa tayari kuhakikisha kwamba unatufuatilia hapa, usitoke. Tuko hapa na utawaona wanakuja hapa wanafunzi na wale ambao wana mada nzuri kabisa, wana vitu vingi vya kushare na wewe. Usiondoke hapo, hakikisha unakaa hapo, tunashirikishana mada yetu kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi chetu. Tunakupenda sana, baki na sisi. Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wetu wa Ebeneza TV, na leo nina furaha sana, niko na vijana wazuri kabisa kutoka Nobo College of Pharmacy, eh? Na niko na vijana wazuri kabisa wasomi ambao wana huko mbeleni watakuja kutugaia dawa. Sasa naomba ukae makini sana utusikilize kwenye hichi kipindi chetu. Siku ya leo mazungumzo yangu nitayafanya na vijana hawa wa kike na wa kiume, vijana wanaojiamini. Bila shaka tunajiamini, si ndio? Tuko vizuri eh? Na sisi hatuna hofu. Kauli mbiu yetu inasema hatuogopi, tunashindana mpaka tunaweza, yani hatuogopi. Na siku ya leo tuko hapa kuhakikisha kwamba tunakuletea mada mbalimbali ambayo zinahusiana na jamii yetu ya Tanzania na Afrika na ulimwengu kwa ujumla. Siku ya leo tunayo mada mezani nzuri sana ambayo nitashirikishana na wanafunzi hawa na wasomi hawa kutoka kwenye chuo cha Nobo College of Pharmacy. Jamani, sio mtaalamu, lazima hichi kitu nikalilishwe vizuri sana. Kwa hiyo siku ya leo tunayo mada mezani, tutazungumza mimi na nyinyi, tutazungumza na Mtanzania anayetutazama kuhusiana na hili swala na janga ambalo linaendelea. Tumesikia jamani, vyombo vya habari vinazungumza sana, tunasikia huko mitaani watoto wanafanyiwa vitu vya ajabu, hasa hasa hili swala la ushoga limeinuka, lakini wanaofanyiwa ni watoto, wanaofanyiwa ulawiti ni watoto wadogo, na hasa ambao wamekuwa wakibakwa ni watoto wadogo. Sasa mimi na nyinyi vijana wenzangu, hebu tuiase Tanzania ama tuzungumze na Watanzania, nini hasa kiko nyuma ya hili janga la ubakaji na ulawiti na ushoga vinavyoendelea kwenye jamii yetu ya Afrika, ulimwengu mzima umechechamaa. Ninyi mnalizungumzia vipi? Nini kiko nyuma ya hili janga?
Kwa kwanza, mimi majina yangu naitwa Innocent Henry, ni mwanafunzi hapa mwaka wa kwanza katika chuo hichi cha Nobo College of Pharmacy, na kwa ufupi nitaeleza maana ya maneno haya ubakaji na ulawiti. Ubakaji ni kitendo cha kumuingilia mtu kingono bila ridhaa yake, ama kushiriki tendo la ngono na mtu yeyote ambaye yuko chini ya umri. Yumkini anayetendewa au anayefanyiwa tendo ni mtoto na anayetenda ni mtu mzima. Jambo la msingi ni utofauti wa umri wao, kwamba huyu mkubwa amemlaghai ama amemdanganya mtoto mdogo, pengine kwa zawadi na vitu kama hivyo. Lakini katika upande wa pili, ulawiti ni kumuingilia mtu mwingine kimwili kinyume na maumbile. Kama ambavyo tunafahamu maumbile ambayo inabidi yatumike katika tendo la ndoa ama la ngono yanafahamika. Kinyume na hapo ndio tunasema ulawiti. Naam. Labda zaidi nitawakaribisha wasemaji wenzangu, wanafunzi wenzangu kuweza kusema ni nini kiko katika nyuma ya pazia ama kinachoendelea juu ya swala hili.
Asante sana, nimepata definition nzuri au maelezo mazuri ya ubakaji na ulawiti, na amesema wanaweza kufanyiwa watu wazima, lakini leo tuko hapa hasa kuzungumza kwa hawa watoto, maana sisi ni sauti ya watoto, hasa sisi ndio tunaweza kuongelea watoto kwamba unaweza ukamwingilia mtoto kinyume na maumbile bila ridhaa yake, lakini ni kwa sababu pia ya udhaifu kwamba bado ni mdogo hajajitambua. Na amezungumza vizuri hapa kijana huyu, na naamini umemuelewa.
Naomba niwakumbushe wanasemina.
Na maumbile bila ridhaa yake, lakini ni kwa sababu pia na huyu, na naamini umemuelewa. Na maumbile bila ridhaa yake, lakini ni kwa sababu pia na huyu, na naamini umemuelewa. Na maumbile bila ridhaa yake, lakini ni kwa sababu pia na huyu, na naamini umemuelewa. Na maumbile bila ridhaa yake, lakini ni kwa sababu pia na huyu, na naamini umemuelewa. Na maumbile bila ridhaa yake. Na sasa tuingie kwenye hasa nini kiko nyuma ya hili janga la ubakaji na ulawiti. Je, unadhani ni nini kinaendelea hapo nyuma? Karibu sana.
Asante. Kwa majina naitwa Abela Alois, mimi ni mwanafunzi wa mwaka wa 3 chuo cha Noble College of Pharmacy. Sababu inayopelekea ulawiti au ubakaji kwa watoto wadogo, mimi naweza kuongelea malezi.
Okay.
Malezi, nikifafanua malezi, sasa hivi katika jamii ya Kiafrika au nikisema Tanzania kwa ujumla, wazazi wamekuwa wakiwa wanakumbana na kazi nyingi kiasi kwamba wanashindwa kufuatilia ufuatiliaji wa watoto, wanaweza kuacha watoto na mabinti wa kazi, ambapo hao mabinti wa kazi hatuwezi kufahamu ni nini kinatendeka nyumbani kwa sababu wazazi wanakuwa wamekumbana na kazi nyingi.
Yes.
Pindi mzazi anaporudi nyumbani anakuta mtoto amelala na yeye anaendelea na shughuli zake, analala, anaamka asubuhi anaendelea na shughuli zake, ambapo hawezi kujua tena mtoto ni amekula, hajala, kipi kimeendelea nyumbani, ni amefanyiwa hiki au hiki, na hapati muda mzuri wa kukaa na mwanae kuweza kuongea naye, mtoto akaweza kufunguka labda ni hiki na hiki kinatendeka nyumbani au hiki na hiki akitendeki. Kwa hiyo malezi, nikifafanua tena malezi, naweza kusema mashuleni watoto wanakosoma hakuna usalama sana. Tukiangalia madereva wa magari, makondakta pia wanaweza wakafanya hichi kitendo kwa watoto kwa sababu kunakuwa hakuna usalama sahihi wa mtoto.
Yes.
Ndio.
Vile vile siku mbili,
Angalia madereva
ndio maana nasema ile tamko mimi kwangu lilitosha sana.
wa magari, makondakta pia wanaweza wakafanya hichi kitendo kwa watoto kwa sababu kunakuwa hakuna usalama
Akapiga marufuku vinavyotumika shuleni kwamba hivi ya ushoga vinachochea mambo yasiyofaa.
sahihi wa mtoto.
Yes.
Ndio. Angalia madereva wa magari, makondakta pia wanaweza wakafanya hichi kitendo kwa watoto kwa sababu kunakuwa hakuna usalama
Ikafuatiwa kwa watoto wa elimu ya awali hadi darasa la 4.
sahihi wa mtoto.
Angalia Watanzania tulivyobadilika.
Yes.
Ndio.
Kenya.
Angalia madereva wa magari, makondakta pia wanaweza wakafanya hichi kitendo kwa watoto kwa sababu kunakuwa hakuna usalama sahihi wa mtoto.
Yes.
Ndio. Angalia madereva wa magari, makondakta pia wanaweza.
Amezungumza vizuri, amesema ni malezi kwa upande wake. Hapa tuko wengi na kila mtu ataniambia ni nini ambalo liko nyuma ya hili janga. Amesema malezi, na ninafikiri tunaona wote hali ya wazazi. Wazazi wanaume wanatafuta hela siku hizi, wanawake wanatafuta hela, mtoto anakuja baada ya hela kupatikana. Si ndivyo ilivyo kwenye hali zetu huko nyumbani? Na hiyo imekuwa ikichangia sana. Nafikiri nisiwe na maneno mengi sana, tusikie kutoka kwa dada mzuri hapo kwamba nini Kiko nyuma ya pazia ya hili janga la ulawiti na ubakaji kwa watoto wadogo siku hizi, siku za leo?
Asante sana. Kwa jina naitwa Veronica Bosco Maho, nasoma mwaka wa tatu Noble College of Pharmacy. Kwa upande wangu, sababu ambayo inaweza kapelekea ulawiti na ubakaji kwa watoto wadogo, mimi naweza nikasema ni sexual desires, nikimaanisha kwamba matamanio ya kimwili yanaweza kapelekea mtoto akabakwa au akafanyiwa kitendo cha kinyume na maumbile. Kwa mfano, wanaume ambao wanapenda sana mambo haya ya ngono, imetokea kipindi cha muda mrefu labda hajakutana na mwanamke, then ana take advantage kumshawishi au kumlaghai mtoto mdogo, then anamshawishi afu anamfanyia kitendo hicho. Hicho inapelekea nini? Kumlawiti mtoto mdogo wa kiume. Afu pia kukosa hofu ya kidini. Siku zote mtu ukiwa na hofu ya dini hauwezi ukafanya vitendo kama hivyo, kwa sababu yule mtoto bado ni mdogo, unamchukua kama mtoto wako. Kwa hiyo kama ni mtoto wako huwezi kumfanyia kitendo kibaya kama hicho, kwa sababu at the same time kinamharibu psychologically. Kwa hiyo hofu ya kidini pamoja na matamanio sana ya kimwili inampelekea kufanya kitendo hicho
Waziri wa elimu
psychologically. Kwa hiyo hofu ya kidini pamoja na matamanio sana ya kimwili inampelekea kufanya kitendo hicho psychologically. Kwa hiyo hofu ya kidini pamoja na matamanio sana ya kimwili inampelekea kufanya kitendo hicho psychologically.
yale yale ya mkuu wa nchi,
Kwa hiyo hofu ya kidini pamoja na matamanio sana ya kimwili inampelekea kufanya kitendo hicho psychologically. Kwa hiyo hofu ya kidini pamoja na matamanio
na taadhima, naomba nimnukuu, nafikiri kwa nimeamua.
sana ya kimwili inampelekea kufanya kitendo hicho psychologically. Kwa hiyo hofu ya kidini pamoja na matamanio sana ya kimwili inampelekea kufanya kitendo hicho psychologically. Kwa hiyo hofu ya kidini pamoja na matamanio sana ya kimwili inampelekea kufanya kitendo hicho psychologically. Kwa hiyo hofu ya kidini pamoja na matamanio sana ya kimwili inampelekea kufanya kitendo hicho psychologically. Kwa hiyo hofu ya kidini.
Hofu ya kimungu kwamba vijana wengi ama wale watu wazima ambao wanategemewa kuwa walinzi kwa ajili ya watoto wamekuwa hawana hofu ya kimungu, lakini pia sexual desires. Nafikiri nini ambacho kinasababisha matamanio ya kingono mpaka mtu anashindwa kujizuia? Sasa hili ni swali ambalo ninaomba tuulizane. Ni nini hasa ambacho kinapelekea kijana mtu mzima ambaye ana akili zake timamu anashindwa kujizuia mpaka anafanya kile kitendo kwa mtoto mdogo? Nafikiri ni vitu gani hasa vinapelekea? Kuna mtu anaweza akashare na sisi?
Kwa majina naitwa Lameck Bilingi, ni mwanafunzi wa Noble College mwaka wa kwanza. Ninaweza nikasema kwamba vitu vinavyoweza vikapelekea mpaka hali ikatokea ni mitandao ya kijamii. Wazazi wamekuwa wakiwaruhusu watoto wao kuwa na matumizi ya mitandao ya kijamii bila kuwa na ruksa ambazo ni nzuri. Lakini vile vile mitandao ya kijamii kama Twitter na YouTube na vingine kama hivyo pia vinatakiwa vifanye kitu kwa ajili ya watoto hawa. Nikimaanisha ya kwamba tunapozungumzia matumizi mabaya ya mitandao ya kijamii, ninamaanisha kwamba walezi wa hawa watoto wanatakiwa wawe wanaweka uthubutu au wawazuie watoto kuangalia vitu ambavyo havistahili katika mitandao hii. Lakini jambo jingine ni kuhusiana na video ambazo zinakuwa zikionyeshwa katika runinga ambazo ziko katika majumba yetu huko, ambayo yako ni ndani ya wazazi wenyewe, ambao wanatakiwa wazazi wawazuie watoto wao kushiriki au kuangalia aidha zile video ambazo zinakuwa sio nzuri kwa watoto. Ya, nafikiri hivyo. Kushiriki au kuangalia aidha zile video ambazo zinakuwa sio nzuri kwa watoto. Ya, nafikiri kushiriki au kuangalia aidha zile video ambazo zinakuwa sio nzuri kwa watoto. Ya, nafikiri kushiriki au Kuangalia aidha zile video ambazo zinakuwa sio nzuri kwa watoto. Ya, nafikiri kuangalia aidha zile video ambazo zinakuwa sio nzuri kwa watoto. Ya, nafikiri kushiriki au kuangalia aidha zile video ambazo zinakuwa sio nzuri kwa watoto. Ya, nafikiri kushiriki au kuangalia aidha zile video ambazo zinakuwa sio nzuri kwa watoto. Ya, nafikiri kushiriki au kuangalia aidha zile video ambazo zinakuwa sio nzuri.
Bado ninarudi pale pale, pamoja na kuwa tumeshaongelea swala zima la malezi na tumeongelea swala la sexual desires kisomi, lakini kuna ile force ama yani unajikuta tu mtu ameingia amesisimuka na anajikuta kwamba hawezi kumlazimisha mtu mzima mwenzake kwa sababu ana akili, anajielewa, ama atamchukulia hatua hapo kwa papo, lakini zile matamanio yake anayamalizia kwa mtoto, na watoto wamekuwa wakishindwa kusema na kuongea. Ndio wenyewe kwa wenyewe wanaangalia mitandao ya kijamii inawapelekea kufanyiana wao kwa wao. Lakini hapa ninachotaka tukizungumzie zaidi kwa hawa watu wazima, ni nini kinachompelekea mpaka anajikuta ameshindwa kujizuia na amefanya kile kitendo kwa mtoto mwenzake. Dada amesema vizuri hapa kwamba ni kwa sababu anakosa hofu ya kimungu, hiyo ni moja. Lakini nafikiri kuna mengine mengi zaidi nje ya kukosa hofu ya Mungu, kuna mengine mengi ambayo yanampelekea. Sasa nafikiri tuiweke kwamba mtu anapokuwa anaangalia zile tamthilia mbaya ama anaangalia zile movie za watu wazima na zimeandikwa pale haziruhusiwi kuangalia mtoto mdogo, ameziangalia na ameshindwa kujizuia kwa sababu yeye mwenyewe amechukua initiative ya kuji-assimilate, amejisisimua yeye mwenyewe, alafu anashindwa kujizuia, anafanya kile kitendo kwa ajili ya mtoto. Sasa nafikiri ni kitu gani kingine ambacho hasa lazima jamii kijue nje ya kuangalia hizi? Sijui mmenielewa? Ehe.
Na labda kingine ambacho naweza nikasema inaweza kampelekea mtu akawa forced kupata hiyo sexual desires pia ni mavazi ya watoto wanaokuwa wanavalishwa.
Okay.
Kuna mavazi mengine unakuta mzazi ameshamwekea mjengea mtoto wake kuvaa nguo za uchi, nguo fupi ambazo ziko juu ya magoti zaidi. Hizo ni tunasema kwamba kisayansi kuna homoni ambazo huwa zipo kwenye mwili biologically kwamba zinamfanya mwanaume au mwanamke kusisimka kimatamanio ya kimwili. Kwa hiyo kunakuta mwanamume mwingine homoni zake zipo nyingi zaidi kuliko za mwingine. Kwa hiyo akiona tu hata mapaja tu pale yameonyeshwa hivi au kaona tu rangi ya mtu ni nzuri, sababu mwingine anavutiwa na rangi. Akiona tu hivyo basi anasisimka kimwili, anashindwa kujicontrol, anaamua kufanya kwa mtoto mdogo.
Yeah. Point kubwa sana ambayo nilikuwa nikiitafuta kwa muda mrefu na nimeipata leo, nimeipata jamani, kwamba sio tu wazazi wanachangia, lakini pia sio tu kwamba inatokea automatic kwamba mtu amejisisimua na anafanya vile, ni vile pia wazazi tunavyowavalisha watoto. Watoto wetu tunawakuza kwenye mazingira ambayo wanavaa vibaya. Wewe ni mtoto nyumbani kwako, unapokuwa pale nyumbani unamuona mtoto, lakini kwa macho ya mwingine unapomvalisha vibaya anamuona mbona huyu kama ananifaa, mbona kama anamuweza, mbona kama anaweza akanisaidia kulingana na mwili wangu ninavyojisikia. Kwa hiyo mzazi, naomba ujifunze kitu kutoka kwa vijana hawa ambao wamejiamini na wanaongea na wewe leo kwamba hata mavazi unayomvalisha mtoto wako yatapelekea mtoto wako kubakwa ama kufanyiwa kinyume na maumbile. Kwa hiyo tafadhali, kama mzazi unao mchango kwenye hili swala. Bado tunazo pointi nyingi sana, najaribu kuchambua na kutafuta tafuta, hasa tunaweza tutajua baadaye tufanye nini, lakini sasa hivi ninaomba hasa tuendelee kujua nini kiko nyuma ya hili janga la ulawiti na ubakaji kwa watoto wadogo. Lakini sasa hivi ninaomba hasa tuendelee kujua nini kiko nyuma ya hili janga la ulawiti na ubakaji kwa watoto wadogo.
Chukua hatua gani kulinda haki yako ya kikatiba
Lakini sasa hivi ninaomba hasa
ya uhuru wa kuamini na haki ya kufanya ibada, freedom of conscience? Wewe ulichukua hatua gani? Unajua Kristo na sisi tumefika mahali tuko kimya mno, tunajibanabana tu, ana uhuru wake huyo. Kuna uhuru katika kumkashifu Mungu.
tuendelee kujua nini kiko
Huyo mtu yoyote yule, hebu
nyuma ya hili janga la
diriki tu kusema chochote kama utaamka salama.
ulawiti na
Wanasema Biblia sahihi yule jamaa kwenye Biblia sahihi inakuja.
ubakaji kwa watoto wadogo.
Kwa sababu hiyo Biblia tayari imeshaingia nchini. Hiyo Biblia ni ya Innovation NIV. Sasa ndio wanasema inakuja huyo akioja Biblia yenyewe
Lakini sasa hivi ninaomba hasa tuendelee kujua nini kiko nyuma ya hili janga la ulawiti na ubakaji kwa watoto wadogo.
575.
Lakini sasa hivi ninaomba hasa tuendelee kujua nini kiko nyuma ya hili janga la ulawiti na ubakaji kwa watoto wadogo. Lakini sasa hivi ninaomba hasa tuendelee kujua nini kiko nyuma ya hili janga la ulawiti na ubakaji kwa watoto wadogo.
Asante. Kwa majina naitwa Somoe Nyamanzi, ni mwanafunzi wa Noble College of Pharmacy, the Community of Big Thinkers. Ni mwanafunzi wa mwaka wa kwanza. Community of Big Thinker. Naomba nifafanulie. Kwa upande wangu naweza nikasema sababu ambayo inasababisha ubakaji na ulawiti kwa watoto, naweza nikasema mental problem, yani matatizo ya akili. Unakuta labda mtu mzima ni mbaba hayuko sawa kiakili, lakini unaweza ukamwona, kwa hiyo ukimwangalia utamwona ni kawaida, lakini kwa kienda katika kisaikolojia yake ana matatizo. Kana kwamba anaweza kumuona mtoto, watoto wetu wanacheza sehemu yote wanapojisikia. Hauwezi ukambana mtoto muda wote kwamba usicheze sehemu fulani, usicheze sehemu fulani. Kwa hiyo anaweza kumuona mtoto akamfanyia vitendo vya kinyama kama hivyo. Kwake anaona ni kawaida, lakini kwa jamii tunaona ni ulawiti mkubwa. Pia naweza nikasema seme mtu depression, mawazo, mtu ana mawazo kwamba anaweza akafanya jambo asijue ni nini anafanya, yani hajali kwamba lolote litakalotokea it's okay, yani kashachoka na maisha. Hiyo inaweza ikatokea.
Jamani, depression. Na nadhani nani wanasababisha wenzao kupata depression? Sio sisi watu wazima tuna depresiana, eh? Kwanza depression Kiswahili ni nini hasa? Ni msongo wa mawazo, msongo wa mawazo. Msongo wa mawazo unatupata sisi, alafu tunawafanyia watoto vitu vya ajabu. Nakuta baba ameuziwa na mama anampiga mtoto kwa hasira, ama amenyimwa haki zake za msingi za ndani, anamalizia tamaa zake kwa watoto. Kwa hiyo hiyo imekaa vizuri sana kwamba jamani, sisi kama watu wazima depression zetu, stress zetu tusizimalizie kwa watoto. Watoto sisi ni sauti ya watoto. Anasema mtoto ni haki, ni mali ya serikali. Mtoto ni, anasema kuna usemi unasema, sijui kama tunaufahamu, kwamba mtoto wa mwenzako muone kama wa kwako. Kwa hiyo once unakuwa na depression, umekuwa depressed, umekuwa stressed, hakikisha kwamba unaendelea kumlinda mtoto. Nimepata point ya muhimu sana hapo, muone kama wa kwako. Kwa hiyo once unakuwa na depression, umekuwa depressed, umekuwa stressed, hakikisha kwamba mlinda mtoto. Nimepata point ya muhimu sana hapo, muone kama wa kwako. Kwa hiyo once unakuwa na depression, umekuwa depressed, umekuwa stressed, hakikisha kwamba mlinda mtoto. Nimepata point ya muhimu sana hapo, muone kama wa kwako. Kwa hiyo once unakuwa na depression, umekuwa depressed, umekuwa stressed, hakikisha kwamba mlinda mtoto. Nimepata point ya muhimu sana hapo, muone kama wa kwako. Kwa hiyo once unakuwa na depression, umekuwa depressed, umekuwa stressed, hakikisha kwamba mlinda mtoto. Nimepata point ya muhimu sana hapo, Muone kama wa kwako. Kwa hiyo once unakuwa na depression, umekuwa depressed, umekuwa stressed, hakikisha kwamba mlinda mtoto. Nimepata point ya muhimu sana hapo, muone kama wa kwako. Kwa hiyo once unakuwa na depression, umekuwa depressed, umekuwa stressed, hakikisha kwamba mlinda mtoto. Nimepata point ya muhimu sana hapo, muone kama wa kwako. Kwa hiyo once unakuwa na depression, umekuwa depressed, umekuwa stressed, hakikisha kwamba mlinda mtoto. Nimepata point ya muhimu sana hapo, muone. Labda kuna mwingine ambaye bado ana
Asante. Kwa jina naitwa Sumai Nicholas, ni mwanafunzi wa Noble mwaka wa pili. Mimi katika hiyo sababu mojawapo inaweza kupelekea ulawiti au ubakaji ni umaskini. Umaskini pale endapo mtu anakosa basic needs. Kwa upande tuseme upande kwa wazazi. Wazazi wanakuwa wanakosa basic needs ambao hawezi kumtimizia mtoto wake kitu anachokitaka. Anatokea mtu ambao tuseme ni mbaba, anatokea na hela zake, anaweza kumlaghai mtoto kuwa nitakupa kitu fulani, kitu fulani, tufanye kitu fulani. Na mtoto kwa kuwa akienda nyumbani hicho kitu hawezi akakipata, anakubali kufanya hicho kitendo japokuwa sio kwamba anapenda, lakini anakubali kwa sababu ya nini? Ya umaskini wake. Na kingine kinatokea pale hiyo hiyo umaskini, kama wanafunzi tuseme hizi Kayumba, St. Kayumba. St. Kayumba akianza kuangalia wenzake wanapanda magari ya njano, afu yeye anatembea na mfagio, anaweza kapita mtu yote hapo na gari, tena anamwambia ingia mimi nikupeleke. Anaweza analaghaika kwa kupitia hilo gari, anaweza akaingia, afu baadaye mwisho wa siku anashindwa kupelekwa shule, alafu anaenda kufanyiwa kitendo ambacho sio sahihi. Asante. Kupitia hilo gari anaweza akaingia ndo kupelekwa shule, alafu anaenda kufanyiwa kitendo ambacho sio sahihi. Asante. Asante. Kupitia hilo gari anaweza akaingia ndo kupelekwa shule, alafu anaenda kufanyiwa kitendo ambacho sio sahihi. Asante. Asante. Kupitia hilo gari anaweza akaingia ndo kupelekwa shule, alafu anaenda kufanyiwa kitendo ambacho sio sahihi. Asante. Asante. Kupitia hilo gari anaweza akaingia ndo kupelekwa shule, alafu anaenda kufanyiwa kitendo ambacho sio sahihi. Asante. Asante. Kupitia hilo gari anaweza akaingia ndo kupelekwa shule, alafu anaenda kufanyiwa kitendo ambacho sio sahihi. Asante. Asante. Kupitia hilo gari anaweza akaingia ndo kupelekwa shule, alafu anaenda kufanyiwa kitendo ambacho sio sahihi. Asante. Asante. Kupitia hilo gari anaweza akaingia ndo kupelekwa shule, alafu anaenda kufanyiwa kitendo ambacho sio sahihi. Asante. Asante. Kupitia hilo gari anaweza akaingia ndo kupelekwa shule, alafu anaenda kufanyiwa kitendo ambacho sio sahihi.
umaskini. Hivi ni kweli kwamba kila ambaye ana fedha anaweza akafanyiwa vitendo vya hivi? Ukileta kihalisia ni ukweli kwamba ninapokosa mahitaji yangu ya muhimu, na wewe kama mzazi na kama mlezi ukishindwa kunitimizia, na mimi ni mwanadamu na mimi ni mtoto, lakini ninatamani. Nimeona mdoli mzuri, nimeona wengine wanapelekwa shule na magari. Nishukuru serikali yetu ya Tanzania. Zamani tulikuwa hatuli shuleni, siku hizi tunakula shuleni, lakini ilikuwa inasababisha sana watu kufanyiwa hivi vitendo. Imefika saa 8 njaa imeniuma kweli, na ninaona kuna kijana kananimendea, niko darasa la 6 la 7, basi nitahakikisha kwamba anapata chipsi ili na vitu vingine vinaendelea. Lakini hiyo walikuwa wakiitumia sana vijana kuhakikisha kwamba wanakidanganya kizazi chetu, lakini hata leo bado huko vijijini kuna mambo yanaendelea ya hivyo, na bado hapa hapa mjini tunapoongea sasa hivi kuna mbaba tu ambaye anakwenda na gari yake, ameshafanya kazi zake, anaipaki karibu na shule, anangoja vitoto vya shule vitoke, ana roho chafu imemvamia na kisha kwamba yeye kazi yake ni kuharibu watoto. Kwa hiyo tunazungumza kwamba kila Mtanzania na kila mzazi basi hakikishe basi hapo anakimu mahitaji ya mtoto wake, lakini nafikiri kuna mengine zaidi ambayo tunaweza tukayaongelea.
Kwa jina naitwa Musa Juma Ahmedi, ni mwanafunzi wa Level 4 Noble College of Pharmacy. Kwa upande wangu naweza nikaamini kwamba matumizi mabaya ya pombe au kutumia pombe kupita kiasi na matumizi ya madawa ya kulevya yanapelekea Ubakaji kwa watoto wadogo pamoja na kuwarawiti. Kwa sababu tunavyojua, tunavyotumia pombe kupita kiasi pamoja na madawa ya kulevya, hivi vitu vyote vinaenda kuathiri mfumo mzima wa akili. Kwa kisayansi tunamaanisha inaenda kuaffect central nervous system ya mtu, yani inaenda kuharibu ubongo wakati wa nini wa binadamu, na ndio ambao unaratibu matendo yale ya hiari pamoja na matendo ambayo sio ya hiari. Kwa hiyo unapotumia hivi vilevi kupita kiasi, unasababisha kuna baadhi ya homoni ambazo zinaenda kucontrol wewe au kukuzuia wewe au kukufanya wewe uweze kufanya matendo ya hiari na sio ya hiari. Kwa hiyo kama utakuwa umetumia hivi vitu, utapelekea wewe kufanya matendo ambayo sio mazuri. Utaona kuwa hili hapa ni la kawaida, lakini sio la kawaida. Kwa mfano huko kubaka watoto, kuwarawiti, kwa sababu muda huo akili unachokifanya sio akili yako. Yani ndio hivyo. Utaona kuwa hili hapa ni la kawaida, lakini sio la kawaida. Kwa mfano huko kubaka watoto, kuwarawiti, kwa sababu muda huo akili unachokifanya sio akili yako. Yani ndio hivyo. Yani ndio hivyo. Utaona kuwa hili hapa ni la kawaida, lakini sio la kawaida. Kwa mfano huko kubaka watoto, kuwarawiti, kwa sababu muda huo akili unachokifanya sio akili yako. Yani ndio hivyo. Yani ndio hivyo. Utaona kuwa hili hapa ni la kawaida, lakini sio la kawaida. Kwa mfano huko kubaka watoto, kuwarawiti, kwa sababu muda huo akili unachokifanya sio akili yako. Yani ndio hivyo. Yani ndio hivyo. Utaona kuwa hili hapa ni la kawaida, lakini sio la kawaida. Kwa mfano huko kubaka watoto, kuwarawiti, kwa sababu muda huo akili unachokifanya sio akili yako. Yani ndio hivyo. Yani ndio hivyo. Utaona kuwa hili hapa ni la kawaida, lakini sio la kawaida. Kwa mfano huko kubaka watoto, kuwarawiti, unachokifanya sio akili yako. Yani ndio hivyo. Yani ndio hivyo. Utaona kuwa hili hapa ni la kawaida, lakini sio la kawaida. Kwa mfano huko kubaka watoto, kuwarawiti, unachokifanya sio akili yako. Yani ndio hivyo. Yani ndio hivyo. Utaona kuwa hili hapa ni la kawaida, lakini sio la kawaida. Kwa mfano huko kubaka watoto, kuwarawiti, unachokifanya sio akili yako.
Jamani, Central, umesema Central? Central Nervous System unaijua mwenzangu? Hiyo ikiharibika hiyo unakuwa unaona watoto kama watu wazima wenzako. Kwa hiyo wewe kama Mtanzania mwenzangu, tafadhali hakikisha matumizi ya pombe, matumizi ya bangi, matumizi ya madawa ya kulevya, na vimeandikwa kwa kweli, waliovitengeneza nao walipewa utaratibu wa kuvifanya kwamba usinywe pombe kupita kiasi, usivute sigara kupita kiasi. Ukiwezekana basi vitu ambavyo vimeshaandikwa hivyo usifanye kabisa, kwa sababu unaenda kuhatarisha ile ubongo wako wakati unakuwa na sintofahamu kidogo, na unajikuta ukutarajia kumbaka mtoto wa watu, ukutarajia kumlawiti mtoto, lakini kwa sababu central nervous system yako haiko sawa, ule ubongo wakati umecheza, basi unaanza kuona mawimbi, na huo ukiwa sawa sawa utamlinda mtoto wako, utawalinda watoto wa wenzako. Ndio maana kuna watu wanasema jamani, huyu mtu mzima hovyo. Si tunalifahamu hilo, mtu mzima hovyo kwa sababu gani? Central nervous system yake haiko vizuri. Lile dishi tunasema vijana linakuwa linacheza, yani unamwona mbona ni baba, mbona ni mama, mbona ni kijana mzuri tu anatokea, lakini kumbe anatumia pombe kupita kiasi, kumbe anatumia madawa ya kulevya, kumbe anajidunga sindano, kumbe mwisho wa siku ndo tunajikuta tuna kizazi ambacho kimeharibiwa na watu waliojiharibu wenyewe. Kwa hiyo kama Mtanzania mwenzangu, tafadhali sana jamani, kabla sijahitimisha, kuna niliyemsahau? Zipo nyingi. Naona wana pointi nyingi, lakini muda nao unatutupa mkono, na natamani twende tukasikilize sasa kwamba nini kifanyike ili kuepusha haya mambo. Mambo ni mengi, labda kwa pamoja sasa ninaomba, labda ulikuwa na unasema mimi nilitaka nikipata muda wa kuonekana kwenye runinga ni basi nikemee tendo fulani ama nizungumze na Watanzania kuhusu hicho, labda nitoe hiyo nafasi kwa Mnajiitaje? Big
Big thinkers.
We community of big thinker, mnawajua? Ndo hawa hapa sasa niko nao leo, kwamba hawa wanawaza mbali sana na wanaona mbali sana, na bila shaka mnayasikia mambo yanayoendelea na tuko hapa kuyakemea. Sasa mmoja ambaye mnamwamini kwamba huyu ndo big thinker wetu, yani huyu ndo mwenyewe ndo anatupaga pointi, ahitimishe kwa kutupa strong point ambayo itawaonyesha Watanzania kwamba nyuma ya haya bana tunamalizia na hiki na hiki na hiki.
Labda kwa kurejea, majina yangu naitwa Innocent Henry, ni mwanafunzi wa mwaka wa kwanza katika hichi chuo cha Noble College. Kutoka kwa haya waliozungumzwa akiwa kama ni sababu kwa nini hili linatokea ama kwa ajili gani haya yote yanatokea. Ninayo mambo machache kama mwanafunzi, kama mdau, kama mlezi, kwa ajili ya kuona ni namna gani au nini kifanyike kuweza kuyazuia. Kwa mawazo yangu nadhani tungeweza kutizama kwa upande wa serikali na upande wa nyumbani ambako walezi wa hawa watoto ndiko wanakotokea. Na kwa kuanza kuelezea, nadhani ningeweza kuanza kuweka neno ama kushauri neno kwa upande wa nyumbani kwa wazazi pamoja na walezi. Kiukweli uangalizi mzuri wa watoto ungefanyika, mambo haya yangepungua na kama si kuisha kabisa, kwa sababu hawa watoto wetu tunahitaji kuwapa miongozo mizuri ili waweze kujua nini sawa na nini ambacho si sawa, kuandaa taifa jema siku za mbele. Lakini hata hivyo kufahamu ni nini kibaya wakitendewa na waweze kuja kuleta mashtaka na tuweze kushughulikia kwa ngazi ya nyumbani. Lakini kwa upande wa serikali pengine zingekuwepo sheria, na kama tunavyojua sheria zipo, lakini uwepo ufuatiliaji ama utendaji kazi wa kweli wa hizi sheria, kwa maana ya kwamba hakuna mtu yeyote ambaye yuko juu ya sheria, watu wote wako chini ya sheria. Kumezuka matabaka katika jamii zetu, kuna watu wa ngazi fulani wakifanya baadhi ya matukio mambo yanapotea potea, lakini kuna baadhi ya watu wanashurutishwa. Kwa hiyo watu wote washughulikiwe, sheria ziwe zina macho kusema kweli. Asante. Mambo yanapotea potea, lakini kuna baadhi ya watu wanashurutishwa. Kwa hiyo watu wote washughulikiwe, sheria ziwe zina macho kusema kweli. Asante. Mambo yanapotea potea, lakini kuna baadhi ya watu wanashurutishwa. Kwa hiyo watu wote washughulikiwe, sheria ziwe zina macho kusema kweli. Asante. Mambo yanapotea potea, lakini kuna baadhi ya watu wanashurutishwa. Kwa hiyo watu wote washughulikiwe, sheria ziwe zina macho kusema kweli. Asante. Mambo yanapotea potea, lakini kuna baadhi ya watu wanashurutishwa. Kwa hiyo watu wote washughulikiwe, sheria ziwe zina macho kusema kweli. Asante. Mambo yanapotea potea, lakini kuna baadhi ya watu wanashurutishwa. Kwa hiyo watu wote washughulikiwe, sheria ziwe zina macho kusema kweli. Asante. Mambo yanapotea potea, lakini kuna baadhi ya watu wanashurutishwa. Kwa hiyo watu wote washughulikiwe, sheria ziwe zina macho kusema kweli. Asante. Mambo yanapotea potea, lakini kuna baadhi ya watu wanashurutishwa. Kwa hiyo watu wote washughulikiwe, sheria ziwe zina macho kusema kweli. Asante. Mambo yanapotea potea, lakini kuna baadhi ya watu wanashurutishwa. Kwa hiyo watu wote washughulikiwe, sheria ziwe zina macho kusema kweli. Asante. Mambo yanapotea potea, lakini kuna baadhi
Shaji wetu, lakini bado niko hapa hapa Noble, bado niko hapa hapa, na hiki chuo kina wanafunzi wengi sana na ni wataalamu wa haya mambo. Kwa hiyo natamani pia nisikie kwa wengine kuhusu hivi vitu. Niwashukuru sana kwa time yenu, niwashukuru sana kwa pointi kubwa sana na mambo mengi sana ambayo mmeshare na Watanzania. Na sisi wote basi tunaweza tukajiita ni kizazi kisichoogopa, na tunapinga basi huu ubakaji na ulawiti kwa watoto. Sisi wote ni sauti ya watoto kuhakikisha kwamba leo huna mtoto, kesho utakuwa na mtoto. Hautakwenda naye shuleni, hautakuwa naye kwenye kucheza, lakini hakikisha unakuwa sauti ya mtoto. We are fearless generation, si ndio? Usiogope mpaka, hakikisha unasema, sauti yako inasikika mpaka yule anayefanya, anayejifanya ile central nerve yake haiko sawa inakaa sawa. Nawapenda sana, asanteni sana kwa time yenu.
Bado tunaendelea, bado tuko vizuri sana, bado hatuogopi, bado sisi ndio wale vijana ambao tunasema we are fearless generation, ni kizazi kisichoogopa. Yani tukikosea jamani tunajaribu mpaka tunaweza. Ama nyewe wenzangu mnaogopa? Mnaogopi kujaribu? Wewe uliwahi uko tayari kwa lolote?
Tupo tayari kwa lolote. Tupo tayari kwa lolote.
Aisee, kuna kijana yuko karibu hapa anambia yuko tayari kwa lolote, kama vita yuko tayari. Unaweza?
Haitegemea ni vita namna gani.
Safi sana. Niko na vijana ambao wanajiamini sana na hawajiamini kwa mambo maovu, wanajiamini kwa vitu ambavyo vina msingi na vitu ambavyo vinaweza vikaisababisha Tanzania yetu kwenda mbele, lakini pia vizazi vingine vinavyokuja kuwa na watu ambao wakisimama nyuma wakitutazama wanaweza wakasema nataka nizungumze kama dada fulani, nataka niongee kama kijana fulani. Tumekuwa na mada yetu nzuri kabisa na mtangazaji wako ni yule yule Gladys Lutembeka na Ebeneza. Tumefika hapa panaitwa
Noble College of Pharmacy.
Noble College of Pharmacy. Sitaki kujifanya mjuzi sana wa mambo kwa sababu niko kwenye nyumba ya watu leo na wenyewe wanakwambia panaitwa Noble College of Pharmacy. Hivi mko wapi hapa?
Tuko Tabata Kisukuru.
Tabata Kisukuru. Mengine mengi utazidi kuyafahamu, endelea kubaki na sisi mpaka mwisho. Nimekuwa na mada ambayo tumezungumza tayari na wanafunzi wengine na nimesema unadhani nini ambacho kinaendelea nyuma ya hili janga la ulawiti na ubakaji? Hivi kwanza mnajua kwamba watu wamechechamaa huko nje wanabaka watoto wadogo, wanalawiti watoto wadogo? Tunalifahamu?
Ya, ndio tunafahamu.
Ulishawahi kusikia hizo taarifa wapi?
Taarifa hizi tumesikia kwenye jamii na huko mitaani tunakoishi.
Kwenye jamii na mitaani tunakoishi. Kwa hiyo kama wewe hujawahi kusikia, sisi tumewahi kusikia taarifa za habari redioni, lakini pia kwenye mitaa yetu haya mambo yanatokea. Na tayari tumekwisha kuongelea kwamba kuna sababu nyingi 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 sana ambazo zimekuwa zikiendelea na zinasababisha haya mambo. Lakini siku ya leo tena nataka tuongelee hili swala kwamba nini kifanyike ili haya mambo yasiendelee kutokea. Yaani unajua watu wazima tupo, si ndio? Tuna ubongo wa mbele, wa kati na wa nyuma, tunaweza tukaamua mambo wenyewe. Lakini sisi ndio maana wanasema mtoto ni kuanzia miaka mingapi? Eti rafiki yangu.
Mtoto kuanzia 0 mpaka 18.
0 mpaka 18. Kuna anayebisha?
Mtoto anaanzia miaka 0 mpaka 17.
0 mpaka 17. Kuna anayebisha jamani?
Anaweza kuanzia miaka 0 mpaka 16, 15.
Kuna mwingine anayebisha kabla hatujaendelea? Okay. Kwa hiyo sisi wote tuna, lakini hatujazidi hapo miaka 18. Nafikiri sheria inasema kwamba mtoto ni kuanzia mwaka mmoja mpaka, yani kuanzia pale anapotokea tumboni mpaka pale anapofika miaka 18, basi wewe ni mtu mzima tayari. Kwa hiyo naweza nikakubaliana na huyu miaka 17 mpaka 18 hapo Kiafrika zaidi, japokuwa wenzetu wameenda viral kidogo kwamba mtoto inapofika miaka 15, 16 sio mtoto tena, huyu anaweza akajiamulia mambo yake. Na nini kifanyike ili kuhakikisha kwamba tunawalinda watoto dhidi ya janga la ubakaji na ulawiti? Nini kifanyike? Nani yuko tayari kunijibu jamani? Huyu ndio yuko tayari. Basi hamna shida.
Nashukuru kwa nafasi hii. Kwa jina naitwa Freddy Maro, mimi ni mwanafunzi wa mwaka wa pili wa chuo cha Noble cha ufamasia. Mimi suluhisho langu ambalo natamani kulipendekeza ni suluhisho la kiroho na kidini. Viongozi wa dini na serikali wanapaswa kuandaa mchakato wa muswada ambao unaosimamia sheria za watoto ambao wanafundishwa Sunday school pamoja na madrasa. Kwa hiyo wazazi wanapaswa kuwapeleka watoto wao kwenye madarasa ya kiroho na kidini zaidi kwa ajili ya kuwajenga kiimani, kwa sababu sio kila mafundisho ambayo anaweza kuyapata kwa wazazi wake, anapaswa kuyafata kwa viongozi wa kidini zaidi. Kwa hiyo tunapoanza kuwajenga wakiwa wadogo, wao inawapasa kukua katika malengo ambayo ya baadaye yatakuwa katika Thabiti na hawatochangamana na mazingira mengine ambayo yanapelekea ulawiti na ubakaji. Wao inawapasa kukua tuchangamana na mazingira mengine ambayo yanapelekea ulawiti na ubakaji. Wao inawapasa kukua tuchangamana na mazingira mengine ambayo yanapelekea ulawiti na ubakaji. Wao inawapasa kukua tuchangamana na mazingira mengine ambayo yanapelekea ulawiti na ubakaji. Wao inawapasa kukua tuchangamana na mazingira mengine ambayo yanapelekea ulawiti na ubakaji. Wao inawapasa kukua tuchangamana na mazingira mengine ambayo yanapelekea ulawiti na ubakaji. Wao inawapasa kukua tuchangamana na mazingira mengine ambayo yanapelekea ulawiti na ubakaji. Wao inawapasa kukua tuchangamana na mazingira mengine ambayo yanapelekea ulawiti na ubakaji. Wao inawapasa kukua tuchangamana na mazingira mengine ambayo yanapelekea ulawiti na ubakaji. Wao inawapasa kukua tuchangamana na mazingira mengine ambayo yanapelekea ulawiti na ubakaji. Wao inawapasa kukua tuchangamana na mazingira mengine ambayo yanapelekea ulawiti na ubakaji. Wao inawapasa kukua tuchangamana na
Malezi ya kidini, malezi ya kidini. Hivi kwanza hapa hapa niulize swali. Hapa kwenye chuo chetu tuna madarasa ama tuna kipindi cha dini?
Naam, tunayo. Tuna TUCASA ambao ni wa Sabato, tuna TMCS ambao ni wa Catholic, tuna Lutheran ambao ni kwa vita, pamoja na TAMSI ambao ni Waislamu, ambao tunasimamia masuala mazima ya kidini na kiroho, kuwajenga wanafunzi wetu katika misingi imara, hata wanapotoka hapa wakabehave vizuri katika maisha yao.
Kwa hiyo tumeona kwamba lazima mzazi na mlezi, lakini pia na taasisi kama ambavyo Noble College wanafanya, kwamba lazima tuwe na malezi ya saa ya kidini, sio tu nawafundisha watoto sayansi, maarifa jamii, historia, alafu unasahau elimu ya kujitambua na elimu ya kuwafanya watu wawe na hofu ya Mungu. Hiyo hasa ndio itawashika. Kwa hiyo amesema vizuri hapo kwamba lazima tuhakikishe tunawalea watoto wetu wawe na hofu ya kimungu kwenye mazingira yoyote waliopo. Jamani, hapa hatuko kanisani wala hatuko msikitini, lakini hapa hapa walipo wanasoma, lakini bado kuna madarasa, kuna vipindi vya dini. Kwa hiyo kama kuna taasisi ambayo bado haijafanya kitu kama hichi, tafadhali hakikisha unafanya hivi ili kujenga hofu ya kimungu. Jamani, nini kifanyike? Nini kifanyike?
Asante ndugu mtangazaji. Kwa majina naitwa Ezra Mashema, ni mwanafunzi wa chuo cha afya Noble, nikiwa mwaka wa pili semester ya pili. Nini kifanyike? Serikali inabidi itoe elimu mashuleni pamoja na kwenye jamii pia kuhusiana na madhara au athari ambazo anazipata mtu baada ya kufanyia kitendo kizima cha ubakaji na ukeketaji. Lakini pia inabidi serikali itoe elimu kuhusiana, itoe elimu ya jamii kwamba tuachane na masuala ya mila potofu, kwamba tunapofanya hivyo vitendo vya ubakaji na ulawiti inaweza kutupelekea kupata mali au faida zinginezo, kitu ambacho sio kizuri.
Na ulawiti.
Lakini pia kuhusiana na hilo swala, inabidi tumtegemee Mungu kwamba ndio muweza wa yote, anaweza kutupatia mahitaji yote ambayo tutahitaji na kuona yana manufaa kwetu. Lakini pia kitu kingine, inabidi serikali itoe elimu kuhusiana na sheria au adhabu ambazo itazitoa endapo mtu awaye yoyote atapatikana na hizi hatia ubakaji na ukeketaji na ulawiti.
Ulawiti.
Asante ndugu mtangazaji.
Amesema vizuri kwamba kuna wengine wana imani potofu, kumbe kuna watu wanafikiri wanaweza kupata mali na wamepewa masharti ya kishirikina kwamba unapombaka mtoto mdogo ama unapomfanyia tendo kinyume na maumbile yake basi unaweza ukapata mali. Hapana, haiko hivyo, ni upotoshaji tu ambao umekuwa ukiendelea. Lakini kaka hapa amesema unaitwa
Naitwa Ezra Mashema.
Ezra Mashema, amesema jamani, tuache haya mambo ya kuamini kwamba tukienda kwa wale wanaojiita waganga wa kienyeji ama wanaojiita madaktari wa miti nini, wanatusababisha tunafanya mambo ya ajabu. Unapewa masharti kwamba utakapombaka mtoto, utakapomlawiti mtoto, angekuwa wa kwako ungeweza jamani? Mtoto wako mlinganishe na wajirani yako, weka usawa ili kuhakikisha kwamba tunakuwa na Tanzania ambayo haina haya mambo ya ubakaji na ulawiti kwa watoto. Lakini pia tukiunganisha hapo hapo, kaka ameongezea kitu kingine kwamba sio tu hivyo, kuna pia ukeketaji. Ni vitu ambavyo tunasikia na vinaendana kwa pamoja. Tuache hizi mila potofu. Na tunaachaje? Narudi kwa pointi ya
Kaka Freddy.
kaka Freddy kwamba lazima uwe na hofu ya Mungu. Kama una hofu ya Mungu utajikuta tu umejiingiza kwenye mtego wa kuamini kwamba unaweza ukapata fedha nyingi kwa kufanya hivyo. Kuna mwingine jamani, nini kifanyike kutokomeza hili janga la ulawiti na ubakaji?
Asante Dagradi. Kwa majina naitwa Flora Brighton Ngwale. Nini kifanyike ili kutokomeza ulawiti na ubakaji? Mimi siko mbali na kaka Fred hapa kwenye pointi ya malezi. Ila malezi mimi nitaongelea malezi ya wazazi pamoja na community yetu. Wazazi kivipi wanaweza kuwaelimisha watoto? Wanaweza kuwaambia nguo wanazovaa zinaweza kuwa nini? Kuwafanya waepukishane na hicho kitu cha ubakaji. Pia waambie madhara ya kufanyaje kutembea labda usiku, kutembea usiku peke yako kama mtoto wa kiume au mtoto wa kike sio vizuri. Pia kuwapa elimu mbalimbali, kuwa karibu sana na watoto wao. Hayo.
Kuwa karibu na watoto, lakini pia uvaaji. Tunarudia tena, kuna mtu ambaye tayari alishaniambia kwamba uvaaji kwa mtoto wako, mtoto wako anavaa nini? Unajua vile unavyomlea, unamvalisha kitaiti ni mtoto, mtoto mdogo, unamvalisha kimini, mtoto huyo mtoto anavyokuwa yeye amezoea kimini, anavyokuwa amezoea kitaiti, anavyokuwa hivyo hivyo anazoea kwamba hichi ninachokivaa ni sahihi. Kwa hiyo anaendelea kukua na hiyo hali, na mwisho wa siku akipita mtaani anaitwa. Sio kwamba anaitwa kwa sababu ni mzuri ama ana shepu, anaitwa kwa sababu ya ulichomvalisha upo. Kwa hiyo tafadhali tunaomba uwavalishe vizuri watoto ili watoto wetu wasipate sababu. Watu wazima ambao sentronini zao mnahitaji wasomi ubongo wa katikati huu.
Central.
Central nervous, ubongo wa katikati umeharibika, wasijitoe fahamu kwamba kinguo kavaa mwenyewe. Tafadhali tunaomba muwavalishe vizuri watoto wetu ili wasikumbane na hili janga la ulawiti na ubakwaji, kwa sababu unapombaka akiwa mtoto unamjengea nini kwenye kichwa chake? Unapomlawiti akiwa mtoto unamjengea nini kwenye kichwa chake? Unamjengea picha ambayo maisha yake yote hatakaa asahau. Kuna mwingine ambaye anasema nini kifanyike?
Kwa majina naitwa Francisco Sanga, niko mwaka wa 3. Hivyo kini kifanyike ili kuweza kupiga vita ulawiti na ubakaji? Kitu ambacho cha maana sana ninaweza nikasema kwamba serikali yetu tunaomba iunde sera na sheria kali dhidi ya watu ambao wanafanya hizi mambo. Sera, nikisema sera namaanisha vipi? Sera ni zile kauli mbiu, kama tunavyosikia kauli mbiu katika sekta zingine kama kilimo kwanza, kama nini, unajua sera ziko nyingi. Kwa hiyo tunaomba serikali uunde ile sera ambayo watu waweze kuwa aware na kitu juu ya madhara iko kitu cha ulawiti na ubakaji, ambazo watu wakishapata hizo sera, hizo elimu kutoka hizo sera, tunaweza tukapunguza hii neno mambo ya ubakaji na ulawiti. Na pia sheria kali zitungwe, endapo hata watu wakija kusikia, unajua ukimbaka mtoto au ukimlawiti mtoto kuna sheria fulani, ile sheria hapana, kwa kweli ni ngumu sana. Kwa hiyo inaweza ikapunguza au ikatowesha kabisa hayo huo ulawitaji na ubakaji. Asante sana.
Asante sana Francisco, si ndio Francisco? Yeah.
Sheria kali, yani anyongwe anyongwe, ananyongwa kweli, au mnasemaje?
Ndio.
Yani auawe auawe. Zamani tukiwa tunasoma vitabu vitakatifu tunaona kwamba aliyejulikana amebaka, aliyejulikana amezini, watu walikuwa wanampiga mawe. Na hiyo ilikuwa inahakikisha kwamba watu wanakaa standby, nikikutwa nimefanya tukio fulani mawe yananihusu, na watu walikuwa hawana huruma kweli. Lakini sheria zetu ziwe zinamaanisha, sio mtu akiwa na fedha basi mnamuacha eti kwa sababu fulani ana fedha basi anaendelea kuwafanyia watoto vitu vibaya, mnamuacha tu. Lakini maskini akibaka basi wanasema muwe ni mnyonge. Sheria ziwe kali kwa watu wote. Ndicho ambacho amesema ndugu yangu hapa Francisco, kwamba sheria ikiwa kali iwe kali kweli, kwamba ni kijana mdogo anasoma shule, ana akili timamu, amezidi miaka 18, ana mtindio wa ubongo, ana ulemavu wa akili, amefanya hicho kitendo, hakikisha sheria inakaa vizuri kwamba ananyongwa, ananyongwa kweli. Anafungwa miaka 30 ni 30 kweli, miaka 50 ni 50 kweli, ili kuhakikisha tunaondoa na tunatokomeza ili janga la ulawiti na ubakaji. Hivi mnajua kwamba ulawiti ndio unapelekea mpaka tunapata mashoga?
Ya, ni kweli.
Tunajua eh? Alright, katika kutembea tembea kwangu kwingi nimekutana na cases nyingi sana na mambo mengi sana, na nilipokuwa nazungumza na watoto, kuna watoto wengine wanajificha, wamelawitiwa na wamejificha, wamebakwa na wamejificha, hawezi kusema kwa sababu mzazi ni mkali, kwa sababu ameshatishiwa. Inakuja kujulikana wakati tayari huyu mtoto hana tena nguvu za kiume, hawezi tena kuwa mwanaume, hawezi tena kujisimamia, anakuwa tayari ameshaharibiwa. Kwa hiyo sisi kama jamii tumesema ulawiti ndio unaopelekea sasa siku hizi tunakuwa na watu ambao wanajitamba kwamba sisi ni mashoga, sisi ni watu wa aina fulani, lakini kiukweli sio kwamba wao walitaka. Nyie si mnafahamu hivyo vitu vinaendelea? Yeah, unafikiri ni kitu gani mpaka kinapelekea mtu anaizoelea ile hali? Nimeshaelezea kiufupi, labda unaweza ukawa na wewe una pointi nyingine kwamba ulawiti unaenda zaidi ya hapo ambapo watu tunadhania ama tunaona.
Asante kwa hii nafasi. Mimi ningezungumzia kwenye hapo watoto wanavyokuwa wanalawitiwa, ni kwamba unakuta mtoto anakuwa na kipato ambacho akimtoshelezi katika mahitaji yake. Kwa inakuta inampelekea ile hali ya kwenda kuingia katika mazingira ambayo yeye hayamfevi katika maisha yake, kwa sababu unakuta mtoto amerudi kutoka shuleni hana hela ya kula, nyumbani hamna chakula. Kwa inampelekea yeye kwenda kujihusisha na matukio ambayo hayamsaidii katika kujijenga katika tabia zake. Kitu kingine pia nitazungumzia kwenye upande wa migogoro. Kwa mfano, mtoto anaweza kalawitiwa leo hii kwa sababu ya tofauti kati ya jamii mbili au watu fulani. Kwa hiyo inampelekea yeye kuadapt, anakuwa na inampelekea hali ya akili yake inakuwa ina matatizo, anakuwa tunasema anza kupata depression kitaalam zaidi. Depression pamoja na anxiety. Kwa hiyo hiyo hali itamdrive kiasi cha kwamba maisha yake yote yeye atakuwa anategemea hiyo hali ili aweze kufanya mambo yake mengine. Yeah.
Kwa kuongezea, siko mbali pia kwa huyu, ila mimi nitajibu kwa kibiology. Yeah. Kwa yani mtu kama mtoto akilawitiwa kwa siku ya kwanza, akishalawitiwa vile anabakishwa na sperm, means zile manii zikishabaki kule, zile manii zinatengeneza bakteria ambao wanampelekea yeye kila siku awe anatamani kufanya kile kitendo. That why ndo tunapata wale mashoga kutokana na hajapelekwa hospitali kupata matibabu kwa sababu ya kwamba hivyo alitishiwa kwamba ukisema tutakufanya kitu fulani, ya kupelekea hivyo ndo tunapata hao mashoga, maana anakuwa na muendelezo wa kile kitendo. Yeah.
Yale nisiyokuwa ni siyajui na wewe ambao ulikuwa uyajui ni hayo, kwamba kinachowapelekea watoto wengi wanakuwa baadaye unamkuta amejikubali kuwa kama hivyo alivyo ni kushindwa kupata matibabu. Kwa hiyo kama mzazi, kama mlezi, unaposikia kwamba kuna mtoto alilawitiwa, usiishie tu kusema maskini we, alifanyiwa hivi. Hiyo haitoshi, si ndio jamani? Hiyo haitoshi, anatakiwa apatiwe matibabu. Labda matibabu jamani, wanadungwa sindano, wanapewa vidonge. Wanafanywaje?
Kitaalam zaidi, matibabu ya hiyo kitu ni kwamba ukifika hospitali kuna kitu wanasema kwa lugha inayojulikana mtaani, wanasema unapigwa bomba.
Hapo sasa. No.
Ya. Sasa hilo bomba inakuwa in form kama lenyewe bomba ndani yake linakuwa limebeba dawa. Kitaalamu zaidi inakuwa lina dawa ambayo dawa ikienda inaenda moja kwa moja kwenye lile eneo ambalo kama alivyosema dada pale kwamba zile mbegu zinakuwa zipo ambazo zimetengeneza bakteria. Kitaalamu ile bomba likipiga pale, ile dawa inaenda kuongeza pressure kwenye lile eneo ambayo ile pressure itakuwa kubwa zaidi. Kwa hiyo matokeo yake ule uchafu wote wa zile mbegu ambao ulikuwa pale utafanya nje na nini, itafanywa mekanizmu nzima ya kutolewa katika lile eneo. Kwa hiyo ndio njia ambayo ni rahisi kuja kumsaidia huyu mtu ambaye amekuwa ameathirika na hilo janga.
Once tunasema we are fearless generation, we mean it. Tunamaanisha kwamba lazima kuna vitu ambavyo Watanzania hawavijui, ulimwengu hauvijui, lazima tuvijue. Tulikuwa tu tunaishia kwenye kusikitika maskini, kumbe kwenye maskini zile tunaendelea kuzalisha mashoga. Sasa unaposikia mtoto amelawitiwa, unaposikia mtoto amebakwa, unaposikia mtoto amefanyiwa vitendo ambavyo vitampelekea maisha yake yote kubadilisha mtindo wake wa maisha, hakikisha mtoto anapatiwa matibabu. Hakikisha mtoto anapatiwa matibabu. Wataalamu wameniambia jamani, niko na wataalamu wa pharmacy, mambo ya madawa hapa. Hawa ndo ambao ukizidisha tu dozi wanakuambia kunywa maziwa ama we ndo kwa heri tena. Leo amesema kwamba mtoto wako wa jirani yako unapomsikia amebakwa, unapomsikia amelawitiwa, usiishie tu kusema maskini we ndo basi tena. Kuna namna ambayo utamsaidia mtoto kwenda hospitali na kumfanya huyo mtoto arejeshewe hali yake kwa kupewa matibabu. Lakini pia tuwalinde watoto wetu. Labda kama kuna mtu ambaye alisema mtangazaji usiwe na haraka sana, mimi nilisema siku nikipata nafasi ya kusimama na kusema kwenye runinga nina jambo langu nataka nifanye very special. Wewe una jambo lako very special. We, na mwingine yuko hapa nyuma yangu ana jambo lake very special. Naomba nianze na wa huku nyuma yangu. Ehe, karibu.
Asante ndugu mtangazaji. Kwa jina naitwa Fatuma Adam, ni mwanafunzi wa chuo cha Noble College of Pharmacy katika ngazi ya level 4.1.2 semester ya pili. Nilikuwa naomba kwamba kuwe kuzuiwa kwa uwasilishaji wa maudhui potofu katika jamii. Maudhui haya yanawasilishwa kwa njia sana sana tatu. Hapa nitaongelea sanaa, kuna mitandao ya kijamii pamoja na vyombo vya habari. Vyombo vya habari viangalie maudhui ambayo wanakuwa wanawasilisha katika wanajamii wake. Wasiweke maudhui ambayo yatawasababisha wale watoto wanaoangalia ambao wapo chini ya umri wa miaka 18 wanaoangalia maudhui yao kutaka kujaribu kufanya vile vitendo. Lakini pia kwenye mitandao ya kijamii kusiwe na uwasilishaji, watu waitumie mitandao ya kijamii haswa hasa katika kuelimisha, labda kutangaza biashara na vitu vingine, na sio kuvujisha video labda chafu ambazo zinaweza kuwafanya watoto waweze kuona mambo mabaya yanayoendelea katika jamii. Lakini pia katika sanaa, nilikuwa na shauri sanaa ujue ni pana, imegawanyika katika sehemu mbalimbali. Kuna tamthilia, kuna miziki, watumie lugha nzuri ambayo haipotoshi watoto ili wasiweze kuwa na ile mihemko ya kutaka kujaribu mambo mbalimbali na kuona kuwa ni sawa, kwa sababu wakishaona wale wasanii ambao ni kama kioo chetu sisi wanajamii, wakishaona wamewasilisha kitu fulani ambacho ni kibaya, wao pia watafikiria kwamba ni kawaida, wanaweza na wao wakafanya, kwa sababu sisi tunaangalia wasanii na kuwaiga muda mwingine ni kama kioo chetu. Kwa hiyo Wasanii waangalie maudhui wanayotugea wanajamii. Pia mitandao ya kijamii itumike sana sana katika kuelimisha biashara na kutujenga kielimu wanajamii, na sio kuexpose mambo mengine ambayo yanapotosha. Pia na mitandao ya kijamii pia hisi. Okay. Hilo.
Asante sana jamani. Nyimbo watoto wetu wanazoimba shuleni huko, tuna graduation sijui nani anafanya nini, utawakuta watoto wamevalishwa lubega, utawakuta watoto wenyewe kwa wenyewe anajua. Kuna tamthilia moja sitaisema kwa jina, lakini inaendelea, watoto wengi wamekuwa wakizifuatilia sana. Nasema mbona fulani anaolewa, mbona fulani yeye kafanya hivi, mbona. Ndicho anachosema hapa kijana huyu, anasema jamani, hata yale maudhui ya kwenye nyimbo, tunavyo vyama ambavyo vimewekwa kusikiliza maudhui kabla wimbo haujawa exposed, vinafanya kazi gani? Hakikisha jamani mnatusaidia ili watoto wetu basi wasishike vitu vibaya. Unajua unaweza kuwa una nia ya kumbaka mtoto, una nia ya kumlawiti, lakini vitendo vyake yeye mwenyewe vinakushawishi, alivyovaa, anavyokaa, yani yeye mwenyewe ni mtoto lakini anajiweka kama mtu mzima. Hivi mmeshawahi kuona mtoto mdogo kapakwa wanja, kavalishwa wigi, mtoto mdogo
Hivyo vitu vipo kwenye jamii na tunaviona kila siku.
kwamba vipo kwenye jamii na anaviona kila siku, mtoto kapakwa wanja mpaka huku, unatafuta nini? Kavalishwa kinguo kimemshika, unatafuta nini mzazi? Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo nini kifanyike, acha hivyo vitu ili watoto wetu wawe salama. Kwa pamoja tuwalinde watoto wetu, kwa pamoja tuwe sauti za watoto wetu. Lakini kuna mwingine anasema ana jambo lake.
Asante ndugu mtangazaji. Mimi nataka niongelee swala zima la mitandao ya kijamii.
Okay.
Nadhani sisi wote hapa tumekuwa waumini wa kutumia mitandao ya kijamii, lakini pia muda mwingine tunatumia muda mwingine zaidi kujikita kwenye mitandao ya kijamii. Lakini ninachotaka kuongea ni kwamba serikali ingetengeneza mfumo ambao kutumia hii mitandao yetu ya kijamii ingetengeneza mijadala ambayo kama hii au pia ya kuundwa na wenyewe ambayo ingesaidia kutoa elimu juu ya madhara ya ukeketaji na ubakaji kwa watoto.
Watoto,
Nadhani ingekuwa njia nzuri pia kufikia watu wengi ambao pia kutokana na sayansi na teknolojia kuna vyombo vingine vya habari kama simu, smartphone zinazotumia, kuna sehemu zingine ni mbali, kwa hiyo kutumia vyombo kama hivyo inakuwa ni ngumu. Lakini nadhani kupitia redio na televisheni baadhi ya maeneo unaweza kutumia na kusikiza hizi elimu na kuzipata na kuelewa vizuri, na wenyewe wakaelimisha watu ambao hiyo vitu hawana. Lakini pia nilenge moja kwa moja wazazi. Wazazi inabidi tuangalie swala zima la kuruhusu watoto kutumia simu hizi za mikononi.
Okay.
Hiki ni kitu ambacho kwa kweli sio kizuri. Na mitandao ya jamii kama tunavyofahamu imekuwa ikirusha maudhui mbalimbali na vitu kama hivyo, jamii tunajua wanasema connection. Sasa unaporuhusu kutumia mtoto, unapomruhusu kutumia ile simu, unamconnect direct kwamba aendelee kuona vile vitu.
Connect. Yes.
Na sasa unakuta huyo mtoto yupo katika kipindi cha balehe. Na tunavyojua wote sisi hapa madhara ya balehe ni kwamba mtu aye yote na balehe anakuwa anatamani na desire ya kufanya chochote kile ambacho hajawahi kukifanya, anakuwa anatamani kukifanya, yani ile desire moyoni inakuwepo afanye.
Hajawahi kukifanya.
Kwa hiyo unaona pia hizi simu pia kwa watoto isingekuwa zinawafaa zaidi kutumia. Kwa hiyo wazazi wakijaribu kuliangalia hili swala na kuacha kuwapa simu watoto mpaka pale watakapojitambua na kujua namna nzuri ya kutumia hizi simu kama inavyotakiwa. Asante ndugu mtangazaji.
Makofi kwake jamani. Amesema vizuri sana kwamba hizi simu zinawaconnect watu, kwa hiyo na sisi tusiwaconnect. Na tunasahau kuna kitu ambacho jamii nakisahau na mimi nimekigundua kwamba tunafikiri watoto ni wale ambao wako chekechea mpaka darasa la 7. Hapana, tunakosea. Form 1 bado ni mtoto, form 2 bado ni mtoto, form 3 bado ni mtoto, form 4 bado ni mtoto, mpaka pale anapojua kujisimamia na kusema sasa mimi babangu aliniambia kwamba mtoto ni pale unapotoka nje ya nyumba yangu ukawa na wewe na nyumbani kwako, lakini bado kama uko hapa nyumbani kwangu wewe ni mtoto. Kwa hiyo tafadhali hakikisha kwamba hizi simu hizi jamani zina mambo mengi sana. Zina mambo mengi sana. Hakikisha umconnect mtoto wako na ulimwengu usioujua. Lakini pia jiulize, kama utampa simu bando unampa wewe la kila siku, kama utampa simu vocha unamwekea wewe kila siku, unamuingiza kwenye hatari zaidi ya kujikuta amefanya vitu ambavyo havikutarajiwa.
Kuna mwingine ana jambo lake kidogo. Okay.
Asante ndugu mtangazaji. Mimi naomba kugusia kwenye swala la elimu ya jinsia. Kwenye elimu ya jinsia, watoto wetu imekuwa hawapewi elimu ya jinsia na wazazi wao wenyewe. Wanakuwa wanajitawala katika mazingira ambayo hawapo nyumbani. Kwa hiyo wakitoa elimu ya jinsia, watoto watajitambua zaidi na wataweza kufanya matendo ambayo yatawajenga wenyewe kiimani vizuri, na wanaposoma huko watawakilisha vizuri. Kwa hiyo elimu ya jinsia napo na kujitambua ni vyema zaidi.
Sina la ziada, mambo ni mengi sana, hatuna budi kukatizia hapo, lakini mimi nilitamani nilale hapa hapa. Wa vijana wana mambo mengi sana ya msingi sana ambayo kila Mtanzania anatakiwa kuyajua. Bila shaka mimi na hawa nilokaa nao na wewe unayenitazama na mtoto atakayetusikia na kijana, hataendelea kuruhusu hivi vitendo viendelee kwa sababu vinaumiza. Unaonaje kama mtoto wako amelawitiwa? Hakuishia tu kulawitiwa. Kijana mmoja akasema mbegu zikabaki, anajikuta anatamani kufanya kile kitendo, anajikuta tena unamwambia mwanaume, anasema aka mwenzangu mimi naitwa nanili. Unajisikiaje? Unajisikia vibaya, tunacheka kama ni vitu vizuri, lakini unajisikiaje mtoto wako anabakwa bila ridhaa yake? Sio kitu kizuri. Kwa pamoja tuwe sauti ya watoto, kwa pamoja tuwe sauti ya kuhakikisha tunatokomeza hizi sera za ushoga na ulawiti kwenye taifa letu la Tanzania. Kwa pamoja we are fearless generation. We fearless, we try more. Hatuogopi, tunajaribu, tunajaribu mpaka tunaweza tena, lakini pia hatuogopi kusema ukweli. Nimekuwa na wasomi hapa wameniambia vitu vingi vya kutosha. Hebu chukua hatua, fanya uchukue hatua kwa vile ambavyo nimesema. Kwa majina yangu naitwa Gladys Lutembeka, bado tuko pamoja kuhakikisha kwamba tunajenga kizazi kisichoogopa. Jamani, nilikuwa na ninyi, asanteni sana.